Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Moja tu. Ah, ehe. Haya. Haya, sawa. Okay. Jebasele.
Tumekuja kipindi cha pili hatukuweza kufanikiwa. Lengo na madhumuni maana yake ni kushinda mechi, kusogea mbele zaidi, lakini tumepoteza, tutajipanga kwa mechi mpya. Nafasi bado ipo kwa sababu ligi ndo ligi. Huwezi kujua tumecheza nao sisi walikuwa lakini nafasi bado ipo, tunaendelea kupambana ili tupate nafasi na tutapata nafasi kwa uwezo wao.
Tatizo imekuwaje leo kwenye kikosi chenu? Kwa sababu mechi iliyopita mlikuwa wa moto sana. Leo ukiangalia toka kipindi cha kwanza wachezaji wako chini, hawakuwa na ile pressure kama mechi iliyopita.
Mpira ni game, wenzetu hatujui wamekuja na game plan gani, lakini wana uwezo mkubwa. Tukitaka tusitake, lazima tuwapongeze, wamekuja vizuri, wamekuja wanafanya high pressing, wanapunguza distance. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kimetukosti, lakini yote kwa yote naenda kujipanga kwa next match inayokuja ili tuhakikishe timu inaweza kufika mbali.
Mlitengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza mkitumia mshambuliaji mmoja. Kwa nini hamkuona kwamba muingize mshambuliaji wa pili mapema, angalau muwe na safu nyingi kushambulia, wachezaji wengi wa kushambuliana?
Kuongeza shambuliaji, unaweza ukaongeza shambuliaji wakawa wengi na ukashindwa kupata nafasi, na unaweza ukacheza striker mmoja juu na ukapata nafasi. Tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kutumia, wenzetu wamepata nafasi moja wameweza kutumia. Ndio mpira.
Asante sana.
Asante.
Yes, my name is Abdul Kader Ouedraogo from Burkina Faso. Game was really nice because we had two good teams. Zanzibar is a good team, Burkina Faso is a good team. So Alhamdulillah, the best would win, and the victory belongs to both countries. What happened is that because we know that Zanzibar was a good team, so we had to put in place a nice way to be able to win, and that's what I have done. You're welcome. Asante sana.
kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.